Kufuatia kuzidi kwa mmomonyoko wa maadili katika jamii ya Kitanzania, wazazi wametakiwa kuhakikisha wanawasomesha elimu ya dini watoto wao ili kuwajengea hofu ya Mungu na upendo kwa wanajamii. Hayo yamesemwa na kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoani Ruvuma, Kamishna Omar Hamisi Omar, katika mashindano ya kwanza ya kuhifadhi Quran katika mkoa wa Ruvuma. Kamishna Omar amesema vitendo vya rushwa, wizi, ujambazi pamoja na ukosefu mwingine wa maadili ni matokeo ya jamii kukosa misingi bora ya kidini.
Ni kuona kwamba bali ya kupata elimu, lakini kwa sababu Qurani ndio muongozo wetu na ndio maisha yetu. Bila Qurani elimu kidogo, yani maisha yanakuwa pembeni. Kwa hivyo tunapokuwa tunasoma Qurani na miongozo hii, ule mmomonyoko wa maadili ambao sasa hivi umeongezeka katika jamii zetu utaondoka. Lakini mshikamano, muendelezo mshikamano katika jamii, kuepuka maovu, kuepuka mambo yote ya dhulma, ya ufisadi yatakuwa yameondoka katika jamii, na jamii itaishi katika maisha raha kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameelekeza.
Akizungumza na Ruvuma TV mara baada ya mashindano hayo, mwenyekiti wa jumuiya ya walimu wa madrasa katika manispaa ya Songea, Ramadhani Mwakilima, ameitaka jamii ya Waislamu na wasio Waislamu kuhakikisha wanapeleka watoto wao kusoma elimu ya dini kama msingi wa kujenga jamii bora.
Kwa jamii, kwa maana ya wazazi, walezi na jamii kwa ujumla, wazazi na walezi wawalete watoto zao madrasa kama sehemu maalumu muhimu ya maisha yao. Wasiwalete madrasa kama sehemu ya kuja kukua. Leo tunaletewa watoto madrasa kama sehemu ya kindergarten, sehemu za kuja kulea watoto. Yani tunaletewa watoto ana miaka 3, 4, akishafika miaka 5 mtoto anaachishwa madrasa, ashakuwa anajua kusema hiki ni nini, kile ni nini, tayari anapelekwa shule na ndiyo madrasa inakuwa basi. Kwa hiyo wasilete watoto madrasa kwa maana hiyo kwamba wanakuja kukua, bali watoto waje waletwe madrasa watoto kama sehemu muhimu ya maisha yao.
Asili ya Qur'ani ukiacha kuisoma muda mchache na yenyewe inakuama. Kwangu mimi nilijitahidi sana kusoma, nikaamka usiku. Ndio maana leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenisaidia, nimeshinda. Alafu wajitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anakulainishia kichwa chako, akili zako zinakuwa zinafanya kazi.
Ni jambo la faraja kilichofanyika hapa, kinahitaji kwa kila mzazi mwenye mtoto wake basi afanye jitihada ya kumpeleka mtoto kwenda kujifundisha Qur'ani. Ni jambo la msingi sana, kwa sababu ni elimu ya msingi. Kwa kweli vijana wameonyesha jitihada na inahitajika waungwe mkono kwa hichi kilichoonekana katika viwanja hivi vya msikiti mkuu wa mkoa.
سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة.
Mashindano hayo ni ya kwanza kufanyika mkoani Ruvuma, yakishindanisha juzu 1 na juzu 2, ambapo mshindi wa kwanza katika juzu 2 Muksin Ramazani akipata zawadi ya shilingi 500,000, huku mshindi wa pili akipata 300,000 na mshindi wa tatu akizawadiwa shilingi 200,000. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ruvuma TV Online. Usikose kupita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook Ruvuma TV, Instagram Ruvuma TV.